Alipiga boli jingi sana, mwanaume anapiga boli, anazima mali, anatoa pasi kali.
Kanivutia sana, yani kanikuna, kanishika panapo.
Brother, vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Yanga umeiona, kikosi umekiona, wachezaji umewaona kwa undani zaidi, sio kuhadisiwa, manake ulikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah, nimeona kabisa.
Kifafanue, kichambue kikosi chako kwa uchache kabisa.
Binafsi ninaona nina kikosi bora kuliko misimu yote iliyopita. Moja ya kikosi kizuri ni kikosi cha msimu huu. Kwa nini? Nitakupa statistics. Angalia uchezaji wa kipindi cha kwanza kwa mchezaji anaitwa Celestine Ecua. Ni mchezaji mmoja mzuri, ananyamburika, anajua kuangalia wapi atoe mpira, areceive wakati gani, anajua kujiposition. Ukichukua mchezaji wa mpira wa Ecua ukalinganisha na Pacome, kama utachezesha kikosi chenye Pacome na Ecua ndani, I say unatengeneza balaa kwa timu pinzani. Kwa hiyo kuna wachezaji wameongezeka. Ukimwangalia Lassina Kouma anavyocheza, ukimwangalia Ecua anavyocheza, ukimwangalia Dumbia anavyocheza, unagundua Yanga wana jicho la kuona wachezaji. Kwa hiyo kikosi cha msimu huu cha Yanga ni kikosi kizuri kuliko vikosi vyote vilivyosajiliwa kwa misimu ya hivi karibuni.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Neno ambalo nataka kuambia mashabiki wa Yanga ni kwamba kinachotakiwa kuanzia sasa hivi, dirisha la msimu linaenda kufunguliwa tarehe 16. Kuanzia tarehe 16 siku ya Jumanne, waje kwa wingi uwanjani, wajae kwa wingi uwanjani ili tuwaoneshe wao kwamba sisi ni timu ya wananchi, ni timu yenye kushika rekodi katika soka la Tanzania. Lakini pia kuanzia msimu unapoanza mpaka msimu unapotamatika, watu waje kwa wingi uwanjani. Watu, game zote za underground zinachezewa hapa kwa Mkapa. Hakuna kuona kisingizio kwamba tunaenda KMC wala mara Chamazi kule. Kwa hiyo ni hapa hapa kwa Mkapa, uwanja wa nyumbani. Watu waje kwa wingi uwanjani ili tuipe nguvu timu yetu, wachezaji tuwape moyo, waone kwamba tunawasapoti kwenye soka. Kwa hiyo nawatia moyo kwamba waje kwa wingi uwanjani washuhudie soka zuri, na ubingwa wa msimu huu 2025-26 tunachukua tena. Viva Yanga Africa!
Asante sana kiongozi.
Shukrani.
Brother anakuambia ushindi wa msimu huu unachukuliwa na Young Africans mzima.
Mzima.
Hongera, umependeza na uzi wako bwana.
Asante.
Maneno machache katika siku ya leo.
Yanga bingwa.
Bwana dada anakuambia hana maneno mengi, lakini neno lake kubwa, Yanga ni bingwa.
Mimi nina ushauri kwa Simba bwana.
Bwana brother tuko naye hapa anakuambia ana ushauri kwa Simba watani wake. Brother vipi?
Fresh kaka.
Inakuwaje?
Kawaida kaka.
Tuambie.
Bwana, mimi nina ushauri kwa Simba kutokana na mpira wa leo nilivyoona Yanga, kuna udhaifu mmoja nimeuona. Kwa hiyo endapo huu udhaifu, endapo Simba watautumia, wanaweza wakapata kitu. Udhaifu niliogundua, Simba inabidi asije tarehe 16. Ila endapo Simba akija atakufa vibaya sana, namuhurumia. Kwa sababu mpira uliocheza leo hakuna Mzize, hakuna Pacome, watu kibao tumeweka benchi, lakini balaa ndo kama hili. Kwa hiyo Simba njia pekee yeye kupata ushindi tarehe 16 asije. Asije.
Tusikitike kidogo kwanza.
Brother anakuambia ushauri anampa Simba ni kwamba tarehe 16 asitokee uwanjani. Mwambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Niwaambie nini sasa mimi?
Unachotaka wewe kuambia, waambie wakusikie.
Tumefurahi tu. Yanga ipo lele lele. Yanga tunatamba nayo.
Poa, vipi kiongozi?
Fresh inakuwaje?
Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Poa poa aisee.
Yanga imecheza na Yanga imeperform. Umeona kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na unakizungumziaje kwa uchache?
Kiukweli nimefurahishwa na kikosi. Kuanzia kikosi kilichoingia cha kwanza, kikosi cha pili. Nadhani hayo ni maandalizi mazuri kabisa au ni dalili nzuri ya tarehe 16. Kwa hiyo ndugu zetu bwana wajiandae. Vinginevyo watakuja kuondoka na mkono tena kwa mara nyingine. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kwa siku ya leo.
Hongera sana kwa mashabiki wote wa Yanga, wamejitahidi kiukweli, kama mlivyoona wenyewe uwanja umejaa. Kama sio kujaa basi umefurika.
Mambo vipi?
Poa, fresh.
Inakuwaje? Nani mwenzetu?
Naitwa Princess.
Princess. Baba King au Princess jina?
Ah, Baba King.
Wewe shabiki wa Yanga umeiona timu yako na umeshuhudia mpaka dakika 90 ilivyoisha. Unaizungumziaje timu yako katika siku ya leo ulivyoiona na kuendelea kutoka hapo?
Kusema kweli tumesajili. Timu nimeiona, timu ni nzuri.
Mchezo leo hatujatumia nguvu nyingi, cheza kidogo tu, tumefanya tu kucheza kutuonyesha burudani, yani kuonyesha burudani, kukamilisha siku ya leo burudani, lakini show yenyewe tarehe 16. Tarehe 16 lazima afe mtu. Simba juzi mchezo wao waliocheza, tumeona Oscar alisema katika zile timu mbili hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Yanga. Kama wanabisha hiyo tarehe 16 waje uwanjani afu angalie je wanaweza kutufunga au hawawezi. Ndio maana hata unaona tulivyocheza leo hatujaingiza wachezaji wale wazuri, tumewaacha tumeweka benchi. Kama Pacome hajaingia, Mzize hajaingia na wengine pia hawajaingia, wamekaa wametulia, hawataki kujeruhiwa. Tumewaweka kwa ajili ya tarehe ngapi? Tarehe 16. Kwa hiyo tunawaambia vipi Simba tarehe 16 mje hapa, tuna jambo lenu. Yaani leo ndio maana injinia akasema kwamba ile Manara akasema ile kile kwa Kichempachi leo ilikuwa harusi. Kwa hiyo kesho kutwa tunamchukua mwali wetu na kwa send off kabisa tunamchukua mwali wetu. Hivyo tu.
Wachezaji wawili uliowaelewa katika kikosi cha leo.
Kikosi cha leo kwa leo alovaa namba 19 yule jina lake nimemhifadhi. Yuko vizuri sana yule kijana. Yuko vizuri.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga katika siku yao kubwa ya leo.
Tunamshukuru Mungu tumeanza siku salama na tumeanza salama pia. Tutaenda tarehe 16 tulipojaza leo tena tarehe 16 japo inakuwa ni siku ambayo ni siku ya kazi, lakini tunawaomba wananchi wenzangu tarehe 16 pia tujumuike hivi tuwa support wa nani wachezaji wetu ili waweze wakapata nguvu na morali waweze kucheza vizuri tukachukua ushindi.
Tarehe 16 unatoboa?
Ah, uhakika mjomba.
Nasema kweli?
Wallahi wa billahi.
Nitakutafuta.
Mimi nitakuwepo.
Sawa, hamna shida, asante sana.
Sawa, nashukuru pamoja.
Oh, fresh sana. Eh bana, anakuambia tarehe 16 anatoboa na tarehe 16 anapigika mtu. Tuko na bros hapa. Mambo vipi?
Safi bro, kama kawa.
Inakuwaje? Hebu angalia pale alafu tuambie kabisa maoni yako ni yapi katika siku ya leo.
Siku ya leo tumecheza vizuri, kikosi chetu ndo tunakipanga, ndo tunaanza kuangalia kikosi kinavyoenda, lakini naamini kikosi changu kiko vizuri shehe. Kikosi changu mimi kiko vizuri na kinaupiga mwingi. Ndio.
Performance ya leo imeonekana, lakini pia kuna mechi ya tarehe 16 dabi ya ngao ya hisani au ngao ya jamii.
Ndio.
Unaionaje timu yako kwenye mchezo huu wa tarehe 16?
Na imani na timu yangu na tutapiga goli 7.
Utapiga?
Goli 7.
Ehe.
Ndio hivyo, tutapiga goli 7 shehe. Kikosi changu kizuri. Kikosi changu kinaonekana kabisa kwamba hichi kikosi kimepangwa namba 1 mpaka namba 2, unaona kabisa ushindani upo. Kikosi changu mimi kikubwa.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi siku ya leo?
Mchezaji aliyenivutia siku ya leo ni Abuya. Kanivutia sana. Yaani kanikuna. Kanishika panapo. Kanivutia sana.
Wape salamu ndugu zako wawili na mashabiki wa Yanga.
Mimi nampa salamu cha kwanza rafiki yangu Daudi Mbazi, na nampa salamu mama yangu mzazi popote alipo, Mungu ampe maisha marefu inshallah.
Basi asante sana.
Amina rabbil alamin.
Brother anakwambia Duke Abuya amemkuna. Duke Ega Abuya amemkuna. Bwana, tuko na mwananchi bado hapa.
Yes.
Mwananchi, inakuwaje?
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Sitaki kuongea sana, hebu ifafanue timu yako.
Nimependa approach ya mchezo. Kipindi cha kwanza timu imejituma, tumeona imeperform vizuri, mchezo ulikuwa mkali, ndio speed ya Yanga halisi ile first half. Lakini second half nadhani mwalimu alikuja na approach nyingine kujaribisha wachezaji wengine wote ambao wamepata nafasi, lakini pia kuna mashine hujaziona zikichezwa leo. Pacome hujamuona, Mzize hujamuona. Unajua kwa sababu gani? That's approach of the game. Nadhani mwalimu ameangalia mechi inayofuata ni ngumu, tough, ameweka akiba ya wachezaji ambao watakuja kumsaidia kwenye hiyo mechi. Nadhani hao ndio kila wa hiyo mechi ambayo inafuata ngao ya jamii.
Okay, kikosi umekiona kilivyopangwa na wachezaji waliocheza umewaona.
Yeah. Yes.
Ni mchezaji gani ambaye amekupa wewe motisha unasema kwamba okay, katika siku ya leo mchezaji fulani ameperform kuliko mwingine?
Nitakutajia wachezaji wawili. First half kuna jamaa anaitwa Ekua, alipiga boli nyingi sana. Mwanaume anapiga boli, anazima mali, anatoa pasi kali. Second half akaingia Dumbia, naye ana balaa zito, jezi namba 19 mgongoni. Anafanya mchezo wa mpira kuwa mwepesi sana. Pale pale kila mtu anatamani kucheza mpira baada ya kumwona Dumbia. Hao of course.
Au hati ya eneo la ujenzi wa kiwanja imetoka rasmi.
Yes. Yes.
Mwananchi, mnachangia nini au mnafanya nini mradi kwenda kuwezesha ile jambo likamilike kwa wakati?
Cha kwanza tuangalie viongozi wetu wanatuambia nini, kwa sababu hiyo nadhani ujenzi wa uwanja wa mpira ni project kubwa sana ambayo inahitaji investment kubwa, sponsors, kama ambavyo viongozi wetu walishaanza kutuambia kwamba JSM anajitolea 100% kujenga huo uwanja. Tuangalie viongozi wetu wanatuambia, sisi kama wanachama, mashabiki wa Yanga African watasema jamani, tuchangie hiki, tuchangie hiki, tuchangie hiki, lakini sidhani kama watafikia huko.
Tarehe 16 uko na mtani wako.
Game imeisha ndugu yangu, imeisha 3-0.
Gemu? Kwa nini gemu imeisha?
Ukiangalia kikosi mechi ya kikosi chao ambacho walikiintroduce juzi kwenye Simba Day, Ukikompea na kikosi cha Yanga ambacho leo tumekiona hapa, sioni kama Yanga akipoteza hiyo game. 3-0 as I told you.
Asante sana. Okay. Brother, vipi?
Poa kaka, mambo?
Mbona umekaa kinyonge afu umeshinda mwanetu?
Niko vizuri, sikae kinyonge, mimi bingwa.
Yanga Day leo, Yanga Day leo.
Ah, yes, leo ni siku yetu leo. Yanga Day tumefurahi, tumeona wachezaji wetu wapya wanafanya vizuri. Wachezaji wakubwa wana profile kubwa, wana uwezo mkubwa, wadogo vijana wanapambana. Yaani tumefurahi. Tunashukuru sana kiongozi wetu Engineer Hersi kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Atuletea vijana ambao wanajua mpira, wanapambana. Hivyo tunashukuru sana.
Neno moja kubwa kwa mashabiki wa Yanga siku ya leo.
Neno moja kubwa kwamba hii haijaisha. Tumeanza na tunatakiwa tuende hivi hivi mpaka mwisho wa ligi. Tuna mambo mengi sana kuyafanya. Tuna ligi, tuna mashindano mengi, tuna ligi, tuna klabu bingwa, tuna CRDB, tuna michuano mingi. Kwa hiyo kubwa kwamba tuendelee kujaza uwanja, tuendelee kupambana. Tunashukuru Mungu leo tumefanya kazi kubwa sana mashabiki wa Yanga. Tumejaza uwanja tena kwa fujo na kwa pesa zetu wenyewe. Maana kuna watu wamejaza uwanja juzi kwa misaada.
Asante sana kaka.
Nashukuru sana. Pamoja.
Bana, kama unavyoona bado tupo Benjamin Mkapa mpaka muda huu. Niseme kwamba mpenzi wa chaneli yako pendwa ya Masazi TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yako pendwa hii ili uweze kupata update mara nyingine, inabidi uweze kusubscribe kama hivyo bana. Tukutane mpaka siku nyingine. Shout out kwenu, bye bye.